Naam, shukrani Okware kwa taarifa hiyo. Sasa tuangazie taarifa kuhusiana na elimu ambapo shule kote nchini huenda zisifunguliwe tena mwezi Septemba mwaka huu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huenda yakafikia kilele chake mwezi Septemba na hivyo itakuwa hatari kurejelea masomo wakati huo.
Wale wanono wanono, Nancy Macharia, Sossion na kila mtu akuje karibu. Kwanza unakaa na askari wako.
Ni leo asubuhi katika taasisi ya kustawisha mtaala wa masomo jijini Nairobi. Wadau wa sekta ya elimu wakiongozwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha walikutana mapema asubuhi kujadili kuhusu mustakabali ya kufungua tena taasisi za masomo hapa nchini. Magoha alisema makadirio ya Wizara ya Afya kuhusu maambukizi ya virusi vya korona hayaashirii vyema kwa mpango wa kurejelea masomo mwezi Septemba.
Just the options that are according to what is happening in the country as at the moment. As you are aware, a few days ago, we had a peak of 278, and since that time we are in the hundreds. We have also been reliably informed this morning by the doctors that the peak is likely to come in September, and by the grace of God, perhaps taper down around January.
Lile lengo la kuwa na mpito wa 100% kutoka shule za msingi hadi upili linafanya hatua hiyo kukumbwa na changamoto zaidi, kwani msongamano madarasani utakiuka lile agizo la kudumisha umbali kati ya watu.
Every child went to school using the 100% mop-up transition. Therefore, the children are at school and the schools are a bit congested. And that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school.
Bila kufichua mengi, Magoha alisema mapendekezo yao yatafahamishiwa umma kupitia hotuba ya rais kwa taifa kuhusu hali ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini Jumatatu tarehe 6 mwezi huu.
So we have reached a consensus. It is not my place to tell you which consensus we have reached. We are consulting. This is an all-inclusive process, so that by the time His Excellency the President makes a pronouncement about one or two things, it will be an informed pronouncement.
Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.